Yes, ni class of heavyweight Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, mechi yenye hadhi ya kuwa fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu. So far hii inaweza ikawa ni miongoni mwa mechi bora ambazo tumezishuhudia toka kuanza kwa mashindano ya CAF Champions League kimbinu, lakini pia namna ambavyo walimu wameapproach Young Africans wakiwakosa wachezaji wao muhimu, lakini hawajataka kuwa wanyonge mbele ya Mamelodi Sundowns. Kwa mara ya kwanza tunashuhudia Young Africans anakubali kuongozwa kwenye possession na Mamelodi Sundowns kwa sababu anajua kabisa akitaka kupishana na quality ya wachezaji wa Mamelodi ni nzito kuliko wachezaji wake, huku akiamini ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji nyota watatu wa kikosi cha kwanza anawakosa Miguel Gamondi kwenye kikosi chake. Kwa hiyo akaamua kutega mtego, hataki kupress kuanzia kwenye eneo la timu pinzani, anasubiria katikati. Tunasema Miguel Gamondi tactics and technique zimemjibu. Yes, ni sifa ya kwanza kubwa anastahili kocha Miguel Gamondi, kwa maana alijua atakosa huduma ya wachezaji wake muhimu kwenye kikosi cha kwanza, akaiandaa kikosi kama kwa kutegemea waliopo. Pressing Africans imekuwa bora sana leo. Miguel Gamondi amewaambia vijana wake msiwafuate kwao, ila anzieni nje kidogo ya boksi. Yes, Mamelodi Sundowns wamekuja na mbinu ya kuwadanganya Yanga kwa kuwavuta zaidi kwao ili wacheze mipira ya counter attack player, kitu ambacho Young Africans wamekijua na wamekataa kuingia kwenye mtego huo. Ukiangalia goalkeeper Mamelodi Sundowns Ronwen Williams ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi za kuanzisha mashambulizi fupi, lakini pia ndefu na zikafika kwa usahihi. Mbinu ya pili kwa Mamelodi Sundowns imekuwa ni kuanzisha mashambulizi kuanzia kwa mlinda mlango wao, kitu ambacho Master Gamondi amekitegua pia. Yes, Stephen Aziz amewaweza Mamelodi Sundowns kwa maana pasi zake nyingi zimekuwa na macho makali sana, kwa maana penetration balls nyingi licha kushindwa kutumia washambuliaji wake, kwa maana Msonda na Clement Mzize. Bado game haijawa nzuri sana kwa Clement Mzize kwa siku ya leo, lakini kwa Kennedy Msonda game was perfect. Max alitumia muda wake kuwasoma Mamelodi Sundowns na sasa anafanya kama atakavyo, anawafanya na anawapika alivyokuwa anataka yeye. Pacha wa Mudathir na Mkude imekuwa na faida kwa maana Marcel Allende ameshuka chini kufuata mipira zaidi. Hapo wamekuwa na mpishana na mipishano mingi sana bora na yeye kwenye faida kwa Young Africans. Kwa kasi ya mchezo ilikuwa inahitaji wachezaji wengi kwenye kikosi kuwa na utimamu mkubwa sana ili waweze kumudu kasi ya timu zote mbili. Young Africans kama wameipata vile Mamelodi Sundowns na wameipatia vichwa vigumu kwa Ronwen Williams kujiuliza namna gani ya kwenda kuwakaba Young Africans. Yes, ufundi na utaalamu wa makipa bora umeonekana. Djigui Diarra na Williams wote wamefanya save moja kabisa. Williams amesave mpira shoot ambalo lilipigwa na Kennedy Msonda, goli ambalo lilikuwa linaelekea kuwapa matumaini Young Africans kwenye kipindi cha kwanza. Lakini pia vitu vingi leo Mudathir Yahya Abbas kwenye siku yake amefanya kwa ubora mkubwa sana. Leo hii ilikuwa ni siku yake bwana, hapotezi mipira, anapiga moja pasi nzuri kweli kweli. Mbona kama Young Africans walinyimwa penati ile ya Msonda, lakini so far Young Africans kwenye mchezo wa leo wameonyesha ni kwa nini walikuwa wamewakosa wachezaji wao watatu, na bado wameonyesha mchezo mzuri zaidi wenye hadhi ya fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. No Pacome, no Aucho, no Yao Yao, bado Young Africans wamewauliza maswali magumu sana Mamelodi Sundowns kwenye mchezo wa leo. Tunaweza tukasema, lakini hatutaacha kusifia mbinu za kocha wa Young Africans Miguel Gamondi, namna ambavyo ameiandaa timu yake kwenda kuikabili Mamelodi Sundowns ambayo ilikuwa inataka matokeo ili kuweza kupunguza mzigo kwenye mechi ya marudiano kule Afrika Kusini. Isivyo bahati, Young Africans kwenye mchezo wa leo ilikuwa nakosa huduma ya Khalid Aucho. Tunajua Khalid Aucho ni tofauti na Mkude. Mkude anacheza kwa kukaba zaidi, lakini sio mpigaji mzuri wa pasi za kuvunja ule mstari wa katikati kati ya viungo wa Mamelodi Sundowns wa timu pinzani tuseme na ule mstari wa timu Young Africans. Kwa hiyo basi amepata wakati mgumu sana. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anacheza eneo la chini zaidi ambalo lipo karibu na walinzi wake ili kuweza kuongeza idadi kubwa kwenye eneo la ulinzi. Amefanikiwa kwenye asilimia zaidi ya 80 akiongezewa nguvu na Mudathir Yahya Abbas ambaye pia leo ameonekana kucheza chini kwa sababu Yanga leo kukosekana kwa Aucho na Pacome Zouzoua ambao wamekuwa na ubora mkubwa wa kuweza kuhold mpira mguuni, lakini pia kutembea na kuondoka na watu na kupiga pasi ambazo zinafika kwenye eneo sahihi na kwa wakati na ambazo zinakuwa na macho zaidi. Wamewakosa huduma yao, lakini wameonesha ni kwa namna gani wanaweza kucheza mchezo mkubwa. Tumeona Dickson Job akifanya majukumu ambayo amekuwa akiyafanya Yao Kouassi Attohoula, mtu ambaye huwa anapandisha timu, lakini leo Dickson Job amepewa nafasi ya Yao Kouassi Attohoula akicheza kama fullback wa kulia namba 2, lakini hajataka kupanda juu kwa sababu anaamini ubora wa Mamelodi Sundowns, iwapo akifanya counter attack, basi unaweza ukakuta wanarejea katikati wakishatumbukiza mpira wavuni, kitu ambacho kwa dakika zote hatujashuhudia Dickson Job akivuka mstari wa katikati, kwa sababu anahakikisha kwamba walinzi wa nyuma wale, ile back four inakuwa yenye nguvu zaidi. Joyce Lomalisa pembeni na pembeni Dickson Job, katikati unamkuta Mkude, yupo Baka, lakini pia yupo Captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa wachezaji watano wa ulinzi wanapokuwa pale, akishuka chini Mudathir Abbas anaongeza nguvu kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini tumeona mchezaji pekee ambaye aliruhusiwa kupanda juu kidogo ni Joyce Lomalisa kwa sababu upande wake ulikuwa unachezwa na Kennedy Musonda. Kennedy Musonda alikuwa na game nzuri, alikuwa na wapresi vyema zaidi Mamelodi Sundowns, kitu ambacho kimewafanya wapate wakati mgumu zaidi kwa fullback Khuliso Mudau kupanda juu zaidi. Leo tujaona Khuliso Mudau akifanya yale ambayo amezoea kuyafanya kwa sababu Kennedy Musonda alikuwa anacheza eneo la juu zaidi kumpa uhuru zaidi Joyce Lomalisa naye kusogea juu. Kwa Clement Mzize bado, lakini nahisi quality ya Mamelodi Sundowns, ubora ambao alikuwa anacheza nao, upande ambao alikuwa nao Maxi Mpia Nzengeli, yeye ameonekana kucheza juu na kumwacha kila mtu acheze kwenye eneo lake. Kennedy Dickson Job acheze kwenye eneo lake, lakini Maxi Mpia Nzengeli acheze kwenye eneo lake la ushambuliaji. So far Young Africans wameonyesha mchezo mzuri, Mamelodi Sundowns wameonyesha mchezo mzuri, na yeyote anaweza kutinga hatua ya nusu fainali ya Ligi Mabingwa barani Afrika. Dakika 90 za kule Pretoria, Afrika Kusini ndizo zitaamua hatima ya Mamelodi Sundowns ama hatima ya Young Africans. Young Africans wamekuwa bora kwenye mechi za ugenini tofauti hata na nyumbani. Kwa hiyo Mamelodi wanayo kazi kubwa ya kwenda wakifanya yale ambayo amezoea kuyafanya, kwa sababu Kennedy Musonda alikuwa anacheza eneo la juu zaidi kumpa uhuru zaidi Joyce Lomalisa naye kusogea juu. Kwa Clement Mzize bado, lakini nahisi quality ya Mamelodi Sundowns, ubora ambao alikuwa anacheza nao, upande ambao alikuwa nao Maxi Mpia Nzengeli, yeye ameonekana kucheza juu na kumwacha kila mtu acheze kwenye eneo lake. Kennedy Dickson Job acheze kwenye eneo lake, lakini Maxi Mpia Nzengeli acheze kwenye eneo lake la ushambuliaji. So far Young Africans wameonyesha mchezo mzuri, Mamelodi Sundowns wameonyesha mchezo mzuri, na yeyote anaweza kutinga hatua ya nusu fainali ya Ligi Mabingwa barani Afrika. Dakika 90 za kule Pretoria, Afrika Kusini ndizo zitaamua hatima ya Mamelodi Sundowns ama hatima ya Young Africans. Young Africans wamekuwa bora kwenye mechi za ugenini tofauti hata na nyumbani. Kwa hiyo Mamelodi wanayo kazi kubwa ya kwenda.